Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mama yetu Mama Siti na Mama Khadija, naomba nitambue itifaki yote, waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima, lakini kwa namna ya kipekee kutuwezesha kukutana hapa kwa madhumuni ya kumuaga mzee wetu, baba yetu, mpendwa wetu, kiongozi wetu hayati Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Na waomba Watanzania na watu wote tumuombe Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Mheshimiwa Rais, walionitangulia wengi wameeleza mazuri, yote mazuri ya mzee wetu huyu hayati Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Mimi nilitaka nizungumze mambo matatu madogo sana. Mheshimiwa Rais, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Wazanzibari kwa ujumla na Watanzania wote tumeupokea kwa huzuni na masikitiko makubwa msiba huu mzito wa mzee wetu huyu. Kwanza nichukue nafasi hii kutoa pole kwako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nichukue nafasi hii kutoa pole kwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye ni mtoto wa mzee Mwinyi pamoja na familia yote. Lakini kimsingi, Mheshimiwa Rais, hapa sote tunazungumzia mema ya mzee wetu huyu. Kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, mzee wetu huyu wakati wa uhai wake na wakati wa uongozi wake, jambo la kwanza kubwa sana alilolifanya ni kuhimiza umoja wa Wazanzibari, umoja wa Watanzania, lakini na kuendelea kudumisha muungano wetu wa Tanzania ndani ya taifa letu. Jambo hili Mheshimiwa Rais ni jambo kubwa, na kila mmoja wetu, misingi ya mafanikio ambayo tunayaona sasa yanatokana na maono hayo ya viongozi wetu na viongozi wengine ambao wameendelea katika awamu tofauti, mnayaendeleza hayo. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kutoa shukurani zangu za dhati kwake, lakini na kwa wananchi wa Zanzibar na wa Tanzania kwa kuendelea kuyakubali maono haya ya mzee wetu mpendwa Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa Rais, katika uhai wake na katika uongozi wake, hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alihimiza sana wananchi kushirikiana na serikali na sio kuiogopa serikali. Alihimiza kushirikiana na serikali kwa sababu ya kushirikiana katika kuyaondoa maovu yote ambayo yanaingia serikalini na katika jamii, kwa mfano rushwa, madawa ya kulevya na mambo mengine yote mabaya. Hii ni kazi aliifanya kwa uweledi mkubwa na sote tunaendelea kuiendeleza katika awamu mbalimbali. Lakini pia alikerwa sana katika uhai wake na uongozi wake na suala zima la uzembe na uvivu ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, maono haya hayati Alhaj Ali Hassan Mwinyi alikuwa akiyaeleza katika mikutano ya hadhara, alikuwa akiyaeleza katika mikutano ya ndani, lakini alikuwa akiyaeleza katika maeneo mbalimbali. Sisi wengine unaweza ukauliza, makamu wa pili leo kwa umri wake anayasema haya, alipata wapi kuelezwa na mzee Mwinyi wakati huo? Makamu wa pili nilikuwa mdogo sana. Mheshimiwa Rais, niombe sana, mzee wetu huyu katika uhai wake alizindua kitabu chake, kitabu cha Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu kinaitwa. Kwenye kitabu kile, Mheshimiwa Rais, mna maelezo mengi sana. Ni waombe wa Tanzania Wale ambao hawajapata kukipitia kile kitabu, kwa kweli kwenye kitabu kile ukikisoma utapata mambo yote yaliyozungumzwa hapa, pamoja na hii slogan ambayo tumeiweka hapa, yote utayakuta. Alikuwa ni mvumilivu na mwenye kustahamili mambo mengi, lakini yote hayo hayakumrejesha nyuma katika kuwatumikia wananchi, katika serikali, lakini na katika jamii. Niwaombe sote kwa pamoja tuendelee kumuombea mzee wetu huyu, Mwenyezi Mungu ampe pepo ya daraja la juu, na sisi inshallah tukakutane naye huko kwa salama na amani. Na sisi ambao bado tuko hai, Mwenyezi Mungu atufishe katika hatima njema na atufishe akiwa ameridhia ndani ya uhai wetu. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kwa mara nyingine tena kutoa pole kwa familia yote ya marehemu, watoto, wajukuu, ndugu jamaa na marafiki, lakini na Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana Mheshimiwa Rais kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.